Leo bwana, kuna game nataka tuiangalie kidogo. Game ambayo bado haijatoka na sijui kama itatoka mwaka huu au mwakani au mwaka unaofuata 2026. Lakini ni game ambayo nimekuwa nikiifuatilia kwa muda. Game yenyewe inaitwa Marvel 1943 Rise of Hydra. Kwa kama ni mpenzi wa magame ya superhero, kwa mfano ile Batman zile, kama mpenzi wa zile game kama za Spider-Man. Hii ni moja ya game ambayo ningekushauri uanze kuifuatilia. Kikubwa ambacho kilifanya niifuatilie game ni director wake ambaye anaitengeneza. Ni mama mmoja anaitwa Amy Hennig. Kwa wale ambao mnafuatilia sana mambo ya gaming, mtamjua huyu ni bi mkubwa ambaye alitengeneza zile game tatu za mwanzo za Uncharted za PlayStation. Ukiachia hizo nyuma, pia kuna game ambazo alizifanya ambazo zilichukua umaarufu mkubwa. Ila kwa mimi binafsi nilianza kumjua kwenye hizi game za Uncharted. Sasa story yake inasikitisha kidogo kwa sababu kipindi wanakuja kufanya Uncharted ya 4 ile The Thief's End, kulitokea kama kutoelewana hivi na baadhi ya wafanyakazi wenzake. Story za mtandaoni zikasema kama alitolewa kwa nguvu, yani kama akafukuzishwa. Wakamtosa bi mkubwa. Na bi mkubwa akaondoka na akaenda kuingia dili na EA, akaingia dili na EA kutengeneza game mpya ya Star Wars. Bahati mbaya baada ya miaka kadhaa, sijui mitatu minne, ile game pia ikawa cancelled. Na kipindi hiki ni kipindi game inakuwa cancelled ni kile kipindi ambacho kampuni nyingi zilikuwa zinataka kutengeneza game kama Fortnite, CS:GO. Sasa kampuni kama EA ilikuwa inatafuta kutengeneza game kama hizo. Kwa game ya bi mkubwa hii ilikuwa mostly ni story. Kwa mfano ukiangalia game zake zote nilizozitaja, kwa mfano za Uncharted, zile ni games zinazobase sana kwenye story na action. Kwa hiyo walikuwa hawataki hizo hiyo. Walikuwa wanataka kitu ambacho kitaingizia hela zaidi. Walikuwa wanataka kitu game kama Fortnite hivi, game kama Destiny. Kwa hiyo bi mkubwa naye tena akapigwa chini. Hiyo tayari ni mara mbili. Kipindi cha miaka 4 akatoswa mara mbili. Kwa hiyo binafsi kitu kinasikitisha kidogo. Na kinasikitisha zaidi kwa sababu tunajua, kwa mfano mimi namwamini sana kwenye game zake anazotengeneza. Katika game zote alizowahi kutengeneza zikatoka, hamna game ambayo iliwahi kufanya vibaya. Kama unakumbuka kulikuwa na game zinaitwa Legacy of Kain, moja ya game nzuri sana kwa wale ambao tumebahatika kuicheza, au sio? Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye game zake zilifanya vizuri. Kutoka hapo akaenda kutengeneza game zile za Jak and Daxter kama nakumbuka, zikafanya vizuri. Kutoka hapo wakaingia kwenye Uncharted hayo, akafanya ile Uncharted ya Drake's Fortune ikafanya vizuri. Wakaja Among Thieves ikafanya vizuri, ikaja ile ya tatu ambayo noma. Kwa wale ambao mmecheza hizi game mnaelewa ninachosema. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia na bahati mbaya ndio unaona kila anapoenda mambo ya kupigwa chini, kupigwa chini. Kwa hiyo hii game sasa ambayo tunaiongelea leo, ambayo ndio hii inaitwa Rise of Hydra, ndio game yake sasa ambayo kwa kuangalia inaenda vizuri, na kwa sababu industry pia ishaanza kukubaliana kwamba game kama za Fortnite na nini sio rahisi kuzitengeneza, au sio? Kwa nadhani sasa hivi hata EA wao wanapush sana game za stories. Kwa nadhani hii hapa sasa itapata uhakika wa kutoka. Ndio maana tunaisubiria kwa hamu. Na kikubwa kingine ni kama hajawahi kutengeneza game za masuper. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kipi. Hiyo moja ya sababu ya kwa nini napenda. Alafu sababu nyingine ni story zake. Ni story zake huwa yani sio za maajabu sana, lakini karakta zake anawajenga vizuri, yani una karakta anazozitengenezaga huwa zinatokea kushika balaa, yani unawapenda tu, au sio? Hii ni mfano mzuri kwenye Drake, kwenye games za Uncharted, Drake, Victor Sullivan, Yani hata wale wakiwa tu wanaongea tu jinsi wanavyo bounce dialogue zao inakuwa inavutia, inavutia sana, au sio? Bado pia kuna dada kama Elena Fisher, bonge moja la character kwenye Uncharted. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa moyo kwamba okay, huyu mtu ni mkali sana wa kutengeneza characters. Anachukua characters ambao tayari washakuwa maarufu. Tunaongelea character kama Captain America na mzee mzima huku Black Panther. Yaani hiyo tu kwanza, kwa watu ambao tunapenda mastori, lazima kwanza usisimke, au sio mwanangu? Ni story gani? Yaani nini kinachoendelea? Nzuri zaidi kuna trailer imetoka. Nikuonyeshe kidogo.
They're combing the streets, searching house to house.
If they arrest you two, they will take you to their headquarters and you will not return.
I'm more concerned with a 6-foot cat man who's got claws that can cut through vibranium alloy. By my count, that makes 2 super soldiers loose in Paris.
Three, counting you.
And that's 2 too many.
Be there before the sun rises. Before the Germans, before that American. The Eye of Force has been found.
Please, just stick to the rooftops. Be careful, Standwasami.
When am I not?
It's better if I tackle this one alone.
You may encounter some obstacles.
That won't be a problem. Our cat friend is definitely here too. And by the look of things, he's not very far ahead.
The American boy is right on your heels.
Who the hell are you?
If you wanted us dead, we'd be dead. So what do you want?
Answers.
That's far enough!
Stay out of my way!
Stand aside!
I do not take orders from anyone!
I don't have time for this.
Neither do I.
Na trailer ile. Kwanza hebu tumuongelee huyu actor aliocheza Black Panther. Unajua tulimpoteza yule Chadwick Boseman, nyuma ile. Lakini huyu jamaa yani kama ana fiti vile, kana kwamba mpaka nikajiuliza, mbona huyu nini hata Marvel wenyewe kwenye mamovie wasingemchukua jamaa. Kwa wale ambao mnafuatilia series za Walking Dead, nadhani ni mmoja ya character alikuwa. Kwa hiyo hata Captain America character yake yani unaona kama mule mule, au sio? Au mimi hapa nakuwa kama mshabiki maandazi. Niambieni kwenye comment. Na shauku ya kuona hii story inaenda. Cha pili, action. Bana, kama ushacheza Uncharted, unajua zile game zilivyo kali kwenye upande wa action. Sasa hivi ana deal na superhero. Action gani zitakuwepo? Yaani hata nikijaribu kufikiri sipati majibu na uhakika zitakuwa bonge moja la action. Itakuwa ni game ambayo itakuwa na set pieces za ukweli. Kingine pia cha tatu ambacho kinanipa moyo ni hii kampuni aliyojiunga nayo. Ni kampuni ambayo inaitwa Skydance. Skydance ni kampuni ilianza na mambo ya filamu sana. Kwa wale ambao mnacheki zile movie za Mission Impossible, nadhani moja ya kampuni zitengeneza zile baadhi ya movie ambazo zinafanya vizuri sana. Kwa mfano movie ya haraka haraka zinazoingia kichwani ni Top Gun, ni mpya, Mission Impossible, hizi movie za Mission Impossible wamefanya, kuna hayo ma Transformers hayo wamefanya wao. Kwa hiyo hiyo nalo linanipa moyo kwamba hata watu ambao ameungana nao wanajua haya mambo ya action action. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine ambacho kinanipa moyo, hii game itaenda kuwa bonge moja la game. Kingine tushazoea game nyingi za masuperhero, ni superhero mmoja. Hii hapa ni superhero wawili. Ndio kuna ile game ya Avengers ilitoka kama walizingua hivi. Yale yale mambo ya kufukuzia mambo ya microtransaction ikaharibu. Kwa hiyo hata ile collaboration ya kucheza kama Hulk, kucheza kama Captain America, sijui nani iliboa. Ila hii sababu ni game ya story inahusisha heroes wawili maarufu, lakini hapo hapo inahusisha two other playable characters ambao hawana manguvu, hawana masuperpower. Hicho nacho ni kitu kama kipya tu. Yaani sidhani kama imewahi kufanya, kama imewahi kufanya basi sijabahatika kucheza game. Kwa hiyo hicho nacho ni kitu cha kinafanya nijiulize maswali. Yaani hata gameplay yake itakuwaje? Huku una superhero, huku hauna superhero, afu wote ni watu ambao unawachezesha. Kingine, najua hii trailer limeonyesha kama wanagombana, lakini mwisho wa siku watakuwa marafiki tu, mishe zitapigwa kama kawaida. Vile watakuwa nani. Kingine cha huyu bi mkubwa anaandikaga villains wazuri sana kwenye story zake. Kwa hiyo pia tunajiuliza villains watakuwa nani? Ndio wana deal na Hydra. Kwa hiyo labda Skullface maybe, Red Skullface maybe, sina hakika. Hicho nacho ni kitu ambacho kinanifanya nitake kuifuatilia zaidi vile natakuwa nani. Kwa hiyo ndo hayo ni moja ya game ambayo nilitaka niwaletee ndugu zanguni, na nyie niambie kama mnaijua, tushare mawazo kidogo, tu discuss, tuendelee kujua zaidi. Mama, labda kuna vitu nyie mnajua mimi sijui kuhusu game, lakini ni bonge moja la game, na kama una mpenzi wa hizi mambo, anza kuifuatilia, anza kucheck na YouTube nini, kuna vitu vingi, hasa hasa teknolojia wanayotumia pia. Hicho ni kitu ambacho sijakiongelea, teknolojia wanayotumia kutengeneza game nayo. Wanatumia hii Unreal Engine 5, lakini jinsi wanavyopatika wanavyotengeneza manini. Kuna video moja ipo nitaiweka kwenye link chini hapo, wanaonesha baadhi ya vitu wanakuwa wanatengeneza kwenye game. Baba hatari.
Hatari. Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo vinanivutia kwenye game na ni vitu ambavyo navisubiria kwa hamu. Kwa hiyo tuombe Mungu, ila ndio hivyo sasa, magame haya yanachukuaga miaka mingi nayo kutengeneza, miaka 40 hapo nzima bado unasubiria game. Haya bwana, mimi mwana game zako Machips. Natumai umepata jambo leo, umejifunza jambo leo. Kikubwa nachokuomba usisahau ku like, kushare na kusubscribe. Pia share, pia waambie masela bwana. Na channel fulani bwana inaongelea mambo yetu haya tunawapenda. Join huku. Tupate subscribers kidogo, au sio? Inatia moyo kufanya video kama hizi. Mimi mwanagame zako Machips, takie siku njema na tuonane baadaye.
That's far enough! I'm here on the business of the United States government.
Yours is not the only business here. Stay out of my way.
Stand aside!
I do not take orders from anyone. Turn around, boy. Go home.
Look, pal, I don't know who you are.
But I know who you are, Captain. America's hero, dancing around in red, white, and blue underwear.
Says the man dressed like an overgrown house cat.
That shield that you hide behind does not belong to you. You are unworthy of it.
I don't have time for this.
Neither